Mambo of course ni mzima. Sasa huku unaambiwa kimenuka. Hii ni baada ya ALİKİBA kuwashtua watu baada ya kuandika ujumbe fulani hivi. Ujumbe huu moja kwa moja watu wamesema kuwa amemlenga DIAMOND Platnumz. Wanataka kufahamu ujumbe gani alioandika? Basi wewe baki nasi hapa hapa katika channel yetu ya Udaku. Usisahau subscribe na kubonyeza alama ya kengele, hapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi ambazo zina trend na zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. ALİKİBA ameshare katika Twitter, ameamua kutweet na kuandika maneno haya ambayo yamesemekana hivi: Sadala, nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela. Akaandikwa hiyo, kaandika FB, anamaanisha ile Fobi. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wana akili ndefu. Akamalizia kuandika midioka, kisha akaweka kwenye mabano hiyo neno midioka. Sasa baada tu ya kuandika ujumbe huo, ndipo watu wakaanza kufunguka na kusema kuwa ALİKİBA amemwandikia maneno hayo DIAMOND Platnumz, japo yeye hakutaja mtu katika maneno hayo. Tuseme kama yeye ametupa jiwe gizani, takalompata ndo huyo huyo. Mashabiki sasa kila mtu ameunganisha na kusema kuwa ALİKİBA ameamua kumwambia DIAMOND maneno haya. Tusahau kuwa DIAMOND siku mbili hizi alikuwa amewatukana au Fobi kwa kuwaambia maneno ambayo sio mazuri, kwamba wanadanganya, wanashusha hadhi, wakati yeye utajiri wake ni mkubwa, lakini wao wamemweka katika nafasi ya 28 na yeye nafasi hiyo hajaipenda na kusema kuwa yeye hana uwezo na ana vitu vingi. Amekuwa akionyesha baadhi ya vitu kama nyumba. Sasa hivi anaonekana akiwa Zanzibar akiwa anakula bata kama lote, na tetesi zinasemekana kuwa yuko Zanzibar anakula bata katika boti ambayo inasemekana ni boti yake, lakini wengine wakisema kuwa boti tu amekodi, wengine wakisema ya kwake. Na tusahau kuwa ilisemekana kuwa ana ndege tayari na amekwisha nunua hiyo ndege kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Sasa anasema mwenyewe ana vitu vingi na ana fedha nyingi. Kwa hiyo wao Fobi wamemweka nafasi ya nyuma sana, wakionyesha kumdharau kwa yeye yuko nafasi ya chini, wakati yeye anajiona kabisa yuko katika 10 bora katika wasanii ambao wana pesa katika Afrika Mashariki. Mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wengine wakamjia juu ALİKİBA na kumwambia kuwa hayamuhusu, kwa nini aingilie. Wengine wakimwambia kuwa mfamaji aishi kutapatapa, yani ALİKİBA anatapatapa sasa hivi. Wengine wakisema kuwa ALİKİBA ameamua kurudi na trendi ya DIAMOND Platnumz baada ya kuona DIAMOND yuko sasa hivi ana trendi sana, ALİKİBA amesahaulika, kwa hiyo ameamua kurudi kwa kupitia DIAMOND ili watu na wamkumbuke kumbuke na yeye, maana amesahaulika sana. Hayo ni maneno ya watu. Sijui yeye ALİKİBA aliandika maneno hayo kwa kulenga nini? Maana hapo mtu yeyote akiona lazima tu aunganishe kwa DIAMOND Platnumz. Maana DIAMOND yeye ndiyo mtu ambaye analalamika kuwa Fobi hawajamfanyia fair kwa kumtupa nafasi ya mbali sana katika uwezo wa kifedha au katika kujumuisha mali zake, wakati yeye ana mali nyingi kwa mujibu wake yeye mwenyewe. ALİKİBA ameamua afunguke kusema hivyo, japo hajatagi mtu moja kwa moja. Mashabiki wamesema kuwa hao ambao masadala watajitokeza wenyewe katika kuongea, kutoa mapovu kumtetea DIAMOND, na wengine wakimsema ALİKİBA. Tusubiri kama DIAMOND naye atajibu chochote ama atapotezea tu, maana kaka yake amemwambia hivyo. DIAMOND hatajibu ama atakausha, kama mpaka sasa inaonekana hajajibu chochote. Nitakuletea chochote ambacho kitaendelea DIAMOND atakachojibu. Baki nasi hapa hapa katika chaneli yetu ya Udaku. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.